Uwepo wa mwaziri mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God pamoja na meza kuu, itifaki imezingatiwa kwa muda. Nashukuru kupewa nafasi hii. Pia niwakaribishe sana kwa kufika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Na wanasema mgeni aje mwenyeji. Kwa hiyo na sisi tumepona kwa sababu tumewaona nyie ni baba zetu, dada zetu na mama zetu. Mungu awabariki sana. Cha kwanza nitoe historia fupi tu ya shule kidogo. Tumezindua shule mwaka 2022 tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulifanya uzinduzi mahali hapa, lakini shule rasmi ilifunguliwa mwaka jana mwaka 2023 tukianza na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tukawa na watoto watano. Mpaka tunamaliza mwaka tulikuwa na watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muujiza kuona wanafunzi hawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, ametenda mambo makuu sana katikati ya maisha yetu, tunaendelea kumuona Bwana. Kingine, kama mnavyoona tuna majengo mazuri yanaendelea kufanyiwa ukarabati, na naamini kufikia mwakani shule itakuwa imebadilika sana. Tuwaombe wazazi wenye watoto, sisi tunategemea sana wanafunzi kutoka katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kama wewe ni mshirika wa kanisa hili, una mtoto umempeleka mahali pengine, dhamira itakusuta na unafanya vibaya sana, kwa sababu kanisa linatumia fedha nyingi sana kuwekeza mahali hapa, lakini wewe unapeleka mahali pengine. Na ukitaka kufahamu, tunatumia syllabus moja au mtaala mmoja. Yaani unayepeleka Msabe, unayepeleka Waja, unapoteza muda, kwa sababu wanafunzi hawa wataonana chuo kikuu kimoja na wataongea lugha moja, na utashangaa mwanafunzi anayetoka hapa anamzidi mwanafunzi wa Msabe au mwanafunzi wa Waja Sekondari. Kwa hiyo unapoteza muda kupeleka sehemu nyingine. Cha kwanza, mimi unayeniona, tumesoma na wanafunzi wengine wa kutoka shule mbalimbali ambazo za vipaji, lakini wale wanafunzi unaweza kushangaa hawana kazi, hawana weledi. Akienda kwenye interview anashindwa na Kiingereza chake. Kwa kuna kujua Kiingereza, lakini ukienda katika kutenda kazi unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nayazungumza haya? Nayazungumza haya kwa sababu tuna makanisa mengi, ukilinganisha na idadi ya wanafunzi tulionao ni kama vile hatuko serious. Baba Askofu alikuja mwaka jana hapa akasisitiza sana katika mkutano wa maaskofu na wachungaji ili wanafunzi waweze kuwaleta wanafunzi mahali hapa. Lakini tunashukuru tumepata tija kwa sababu wanafunzi wameongezeka kwa kiwango cha hali ya juu kutoka 7 mpaka 34. Na mwaka huu tuna kidato cha kwanza na cha pili, na tunaamini mwakani tutafanya vizuri sana katika viwango vya hali ya juu. Niongee changamoto chache, yaani usitoke hapa hiyo changamoto ijatatuliwa. Cha kwanza, tuna mafunzo ya kompyuta, hatuna kompyuta za kutosha. Kompyuta ni shilingi 250,000 mpaka 300,000. Umati huu nahitaji kompyuta 5. Kwa hiyo baada ya hapa kuimba, niombe chombo kiwepo tupate kompyuta 5 desktop zinauzwa 300,000 mpaka 250,000 ili wanafunzi wetu wapate kujifunzia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nisipoteze muda sana, pia niwashukuru sana wakurugenzi wa idara. Mungu awabariki. Hatujawahi kukwama. Mungu awabariki sana. Na wanafunzi wetu kama mnavyoona wanapata chakula kizuri sana, kama mnavyoona wamenenepa, wanang'aa. Hapa tuna lishe bora. Nilikuwa sijasema kitu kingine. Cha kwanza tumezungumzia taaluma, lakini kiroho pia wanafunzi hawa wanakuja hapa ni watoto wa wachungaji, wa washirika, hawajui kuomba, hawajui kusifu, lakini wakitoka hapa wanajua hilo. Kwa hiyo wanatoka hapa wameokoka, wamekamilika katika viwango vyote. Kwa hiyo niwaombe jamani, muwalete watoto.